Karibu sana nyumbani, karibu najisikia uko nyumbani kabisa.
Sawa baba, nimekuelewa. Hata hivyo mimi pia nimefurahi sana kukaa karibu na wewe. Kila siku nilikuwa naambiaga mama, nataka nikae karibu na babangu, ila leo hatimaye tumekaa pamoja baba.
Eti eh?
Ah, baba, yule nilomkuta hapa ni mamangu.
Ya mwanangu, yule ni mama yako na unapaswa umheshimu kama vile unavyoniheshimu mimi. Heshima unayonipa mimi, hakikisha na yeye unampa heshima hiyo hiyo. Sijui unanielewa mama?
Nimekuelewa baba, na nakuahidi nitamheshimu na nitampenda kama anavyompenda mamangu mzazi.
Nafurahi kusikia hivyo. Na kingine mwanangu, mimi huwa sipendi mtoto mjeuri. Mimi ni mkali sana kwa mtoto mjeuri na kiburi. Sijui unanielewa? Lakini mimi ni mpole na mnyenyekevu kwa mtoto mwenye adabu na heshima. Kwa hiyo ukiwa hapa ndani kwangu lazima uzingatie hilo.
Sawa baba, nimekuelewa na nakuahidi sitokuwa mkaidi kwako.
Na kingine mwanangu, napenda ukiwa hapa nikuendeleze kimasomo. Najua hujamaliza masomo yako. Hivyo unaweza ukaniambia kozi ambayo unataka usomee ili nikutafutie ada ukaisomee.
Baba, mimi huwa napenda sana makeup. Yaani vitu urembo rembo, saluni saluni yani.
Unapenda mambo ya urembo na saluni. Na jinsi mwanangu ulivyokuwa mrembo. Sipati picha ukisoma hiyo kozi. Nahisi utakuwa bulbul. Basi sawa. Sasa nahisi utakuwa umechoka sana. Hivyo ukale upumzike. Sawa mama? Twende nikakuonyeshe chumba chako.
Jamani dada, karibu.
Asante.
Hukuniambia hata kama unakuja, basi ningekubakishia chakula.
Usijali, tayari nishakula. Naona getini mna mlinzi wa kike.
Ndiyo, ni mlinzi wetu mpya. Niliona siwezi kukaa mwenyewe, kwa hiyo nikaamua awepo kwanza mpaka Haitham ataporudi.
Ndio vizuri kukaa na mwenzako kuliko kukaa peke yako. Tuachane na hayo. Una namba ya huyo mpuzi?
Mpuuzi? Mpuuzi nani?
Huyo muuza maji wa Haitham.
Ndiyo, ninazo. Vipi? Mbona unamuulizia?
Hebu mpigie, nataka niongee naye kabla Haitham hajakuja. Nilishakwambia hili swala siwezi kulifungia macho.
Sawa, bila shaka. Ngoja nimpigie aje. Inaita. Hey, Panju. Mambo? Mzima. Samani, kulikuwa kuna mtu alikuwa anakutafuta hapa nyumbani mara moja. Kama hutojali unaweza ukaja.